Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Sisi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa tumeamua kwa kipindi hichi chote cha miaka hii minne kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia kwamba ni wizara mama ambayo kwa kweli inaundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ukisoma ibara ya 145 na ibara 146 inaipa majukumu na kuiunda Ofisi ya TAMISEMI. Sasa kwa kipindi hichi cha miaka minne yetu toka Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipopata dhamana ya Watanzania kuwahudumia Watanzania katika nafasi ya urais, lakini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi Ofisi ya TAMISEMI tuliamua kuhakikisha ndani ya kipindi hichi tunafanya mabadiliko makubwa. Mabadiliko yetu tumeyagusa au tumeyagawanya katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni eneo la elimu. Katika eneo hili sisi Ofisi ya TAMISEMI tuliamua kuhakikisha kwanza tunabainisha shule zote kongwe na hali kadhalika shule zetu za kata tulizokuwa nazo na hali kadhalika shule zetu za msingi. Katika eneo hili, katika upande wetu wa shule za kongwe, Mheshimiwa Rais ameamua kuelekeza fedha nyingi eneo hili, na mpaka leo hii nimzungumze kwamba zaidi ya shilingi bilioni 305.1 zimeelekezwa katika mamlaka za serikali za mitaa kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu. Katika eneo moja hapo ni swala zima la kujenga shule kongwe, kuziimarisha, kuzikarabati. Katika eneo hili tumeainisha shule 89 na mpaka hivi leo tumeshakamilisha shule 62 ambavyo kwa kiwango kikubwa shule zile zimerudi katika ubora wake mkubwa sana ukilinganisha na huko awali. Leo hii ukitembelea shule kama Usagara Tanga, ukiingilia shule ya Garanos na shule zingine Tanzania zimebadilika sana. Hii ni kazi ambayo tuliamua tunaendelea kutekeleza, na naomba niwaambie kazi hii inaendelea kwa kiwango kikubwa. Na ukiangalia sasa kwa ujumla wake katika upande wa shule zetu za msingi na sekondari, hali kadhalika huku tumefanya kazi kubwa sana kuimarisha miundombinu ya shule za msingi na shule za sekondari. Na ndio maana leo hii unaona kwamba idadi ya watoto hasa waliokuwa wakikosa fursa ya elimu, sasa tumepanua uwanja mkubwa wa vijana waweze kupata elimu. Na hapa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Programu ya elimu bila malipo imesaidia kwa kiwango kikubwa kuwasaidia watoto wa maskini ambao Mheshimiwa Rais hivi sasa anatoa zaidi ya shilingi bilioni 23.86 kila mwezi kwa lengo la kuhakikisha Watanzania watoto wao wanaweza kupata elimu. Na mpaka hivi sasa ninapozungumza zaidi ya shilingi bilioni 937 zimeshatumika kugharamia mpango wa elimu bila malipo kuanzia mwezi Januari 2016 mpaka leo hii ninavyozungumza. Lakini hata hivyo unakuja kuona kwamba kipindi hivi cha sasa ndio vijana wa kwanza wale walioanza form 1 kwa mpango huu, sasa mwaka huu, sasa kipindi hichi tunazungumza, wako kuhitimisha mitihani yao ya form 4. Vijana hawa wote ni wale vijana ambao wamesomeshwa katika kipindi cha mpango wa elimu bila malipo. Kwa hiyo tumeamua katika ile eneo la elimu, kama ndio nilivyosema kwamba leo hii ukiangalia katika upande wa miundombinu, katika upande wa utoaji wa elimu kwa jumla yake, kazi kubwa imeendelea kufanyika. Lakini hata hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mpaka hivi sasa zaidi ya walimu 19,000 walishaajiriwa na kupeleka katika eneo letu la eneo la kutoaji wa elimu, kwa sababu TAMISEMI imepewa jukumu la kutoa elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio maana nimesema kwamba tuliamua kuhakikisha kwamba mambo yanatekelezeka na hivi sasa tunayatekeleza kwa upana wake. Kwa hiyo nishukuru sana, na ndio maana mwaka huu tuliamua kutoa awadi maalum kwa sababu kuthamini mchango mkubwa katika swala zima la elimu. Zawadi hii kwa upande wa serikali tulikuwa hatujawahi kutoa zawadi iliyokuwa rasmi kama tulivyofanya hivi sasa. Ndio maana TAMISEMI tuliamua mwaka huu kuhakikisha tunawazawadia watoto wote, na jambo hili tunataka liwe endelevu kwa sababu tumelitengenezea mpango maalum kwamba watoto wa kidato cha nne, wale form 6, lakini hali kadhalika na wale vijana wanaomaliza darasa 7, wote tumeweka mpango maalum ambao tunaita Minister Award kwa ajili ya kwamba vijana wetu wote waweze kupata zawadi kwa ajili ya kazi kubwa wanayofanya. Jambo hili haligusi wanafunzi peke yake, hali kadhalika tunataka tuthamini mchango wa walimu. Ndio maana zawadi zetu za mwaka huu tuliwagusa hata walimu. Kwa hiyo tuliamua kubadilisha kwamba swala la elimu liwe jambo ambalo litatuwezesha kutuhakikisha tunafika katika uchumi wakati itapofika mwaka 2025. Kwa hiyo ndani ya miaka minne TAMISEMI tuliamua na tunatekeleza, na kazi hii sasa inaendelea kuhakikisha kwamba ajenda ya elimu tunaisimamia vizuri kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Lakini TAMISEMI vile vile inashughulika na swala la afya. Na watu wengi sana, mimi bahati nzuri ofisi yangu tuna mapacha wawili. Na pacha mamangu Ndalichako katika elimu, kwa sababu mama Ndalichako katika elimu yeye akisimamia sera na miongozo, lakini akisimamia hii elimu kuanzia vyuo vya ufundi, vyuo vya elimu na vyuo vikuu. Mimi nikisimamia elimu kuanzia shule hizi za awali mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo hapa nina pacha yangu, lakini nina pacha mwingine dadangu Ummy Mwalimu katika upande wa afya. Upande wa afya TAMISEMI tumepewa jukumu la kusimamia afya, kutoa huduma ya afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali za wilaya. Sisi TAMISEMI tumeamua kufanya mapinduzi makubwa katika eneo hili tuliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Mapinduzi hayo ni kwamba kwanza tulifanya mapping ya nchi nzima kuangalia swala zima la miundombinu tuliyokuwa nayo. Tuliangalia miundombinu katika zahanati zetu, vituo vya afya, hali kadhalika hospitali za wilaya. Toka uhuru mpaka tunafika mwaka 2015, Dr. John Pombe Magufuli anapoingia madarakani, tulikuwa na vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji vilikuwa 115 peke yake. Kwa hiyo tumeamua kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji mkubwa katika eneo hili. Mpaka sasa ninapozungumza tumeshakamilisha vituo vya afya 352. Ina maana kipindi hichi cha miaka minne vituo vya afya 352 vimeshakamilika. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha wananchi wa vijijini waweze kupata huduma vizuri, ambao tunajua kwamba wananchi walikuwa wakiteseka sana na vifo vingi vya kina mama wajawazito vilikuwa vikitokea katika eneo hili. Na eneo lingine ni kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali za wilaya. TAMISEMI kama nilivyosema, toka uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali za wilaya zipatazo 77 peke yake. Kwa hiyo tuliamua kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Mpaka hivi leo ninapozungumza tumeshakamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya 69 kwa mara ya kwanza. Tumejenga 67 zile mbili ambazo 67 ambayo Mheshimiwa Rais alitenga shilingi bilioni 100.5, lakini kadhalika tukaongeza hospitali mbili, hospitali ya Tunduma na hospitali ya Uhuru iliyoko katika jiji letu la Dodoma, katika manispaa yetu jiji letu la Dodoma. Katika eneo hili manake tumekamilisha ama tunakamilisha ujenzi wa hospitali 69 ndani ya miaka hii minne. Kwa hiyo tumeamua kuhakikisha tuna focus jambo hili kwa kiwango kikubwa. Sasa mtu anaweza akapima kama toka uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali 77. Leo hii ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tumejenga hospitali zipatazo 69. Lakini hata hivyo tunaenda kujenga hospitali zingine 27 mpya ndani ya mwaka huu unaokuja. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa vituo vya hospitali za wilaya 96. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tuliamua, na hivi sasa manake ni kwamba sasa tunatekeleza, na naomba niwaambie kwamba kazi hii inaendelea bila kuchoka. Kwa hiyo upande wa afya katika haya maeneo mawili utaona kwamba ni kazi kubwa imeendelea kufanyika. Lakini jambo lingine ni swala zima la rasilimali watu. Mheshimiwa Rais ametuwezesha kwamba katika kuhakikisha hii miundombinu iliyojengwa iweze kufanya kazi vizuri, Mheshimiwa Rais ametuwezesha upatikanaji wa watu katika mamlaka za serikali za mitaa wapatao 8917 ambao hawa tumewapeleka katika vituo vya afya, tumewapeleka katika zahanati, hali kadhalika hospitali zetu za wilaya. Maana yake ni nini? Jambo hili linasaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma vizuri. Na kikubwa zaidi katika kufanikisha wananchi wapate huduma vizuri, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi ameamua kutenga bajeti ya dawa nyingi sana. Ukiangalia ametoka bajeti kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 270. Lengo kubwa sasa upatikanaji wa dawa uweze kuwa hali nzuri. Ndio maana sasa unaona kila mwananchi hivi sasa anafarijika kwa utendaji mkubwa wa kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi TAMISEMI tumeamua kujielekeza katika maeneo hayo. Lengo letu kubwa ni kwamba ile kadhia aliyoona Mheshimiwa Rais alipoenda hospitali ya Muhimbili kuwakuta watu wamelala pale hospitalini, wako chini, hawana vitanda. Tukijua watu hawa ni kwa sababu wamepelekwa pale, wengi wao kwa sababu kule kulikuwa hakuna vituo vya afya ama hakuna hospitali za wilaya. Ndio maana tumeamua katika upande wa vituo vya afya, katika upande wa hospitali za wilaya tumeweka nguvu kubwa. Na hili naomba niwaambie Watanzania, hili ni jambo la kihistoria. Ndio maana ukiachia vile vituo vya afya 352, mwaka huu tunajenga vituo vingine vya afya 52. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na vituo vya afya 404 ndani ya kipindi hichi kifupi. Haijawahi kutokea ndani ya kipindi kifupi, hospitali za wilaya haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumeamua na tunatekeleza kwa kasi sana. Na mimi binafsi naomba niwashukuru viongozi wenzangu wote kwa ujumla wake. Kwanza niwashukuru viongozi wenzangu hapa, wasaidizi wangu katika ofisi ya TAMISEMI. Nimshukuru sana ndugu yangu Kanege na ndugu yangu Waitara, naibu waziri wangu, lakini nimshukuru sana katibu mkuu wangu na timu yote, makatibu wakuu na wakurugenzi na watendaji wote. Jambo hili limesaidia sana kufanya mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali. Lakini washukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote katika mamlaka za serikali za mitaa.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Eneo lingine ambalo tumeamua kufanya kazi kubwa sana ni swala zima la miundombinu ya barabara katika mamlaka ya serikali za mitaa. Na hizi barabara hizi kumbuka, zamani zilikuwa zinahudumiwa na halmashauri zetu.
Lakini kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwaka 2017 tuliweza kuunda wakala mpya wa barabara vijijini na mijini unaitwa TARURA. Huku kuna maajabu makubwa sana. Maajabu hayo maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais mpaka hivi sasa ameshatoa zaidi ya shilingi trilioni 2 zimeelekezwa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara ndani ya kipindi hichi cha miaka 4. Jambo la kwanza, tumeainisha ile miji yote tuiwekee miundombinu ya barabara. Katika miji yote, katika majiji yote ninapozungumza, majiji haya yote sita, nikizungumza Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, Arusha na Mbeya. Maeneo haya yote tumewekeza fedha nyingi. Jiji la Dar es Salaam peke yake tunatekeleza mradi mmoja unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 660. Hizi maana yake tunabadilisha kujenga miundombinu inakuwa ya kisasa. Watu wa Dar es Salaam ambao kwa kiwango kikubwa walikuwa wakipata shida kubwa, sasa tunaondoa shida hizo zote. Watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, waliokuwa wakifika maeneo ya makumbusho pale mwanzo, daradara zilikuwa zinatoka Bagamoyo, ukiingia pale makumbusho ilikuwa ni kero kubwa. Leo hii makumbusho yote tumeibadilisha. Leo hii maeneo yote haya ukiangalia Dar es Salaam yote mpaka maeneo ya viwandani kote tumebadilisha. Ukienda maeneo ya Ilala kule mpaka ndani, kuna maeneo ambayo zamani ilikuonekana ni maeneo ya watu ambao walala hoi. Nenda maeneo ya Buza, nenda maeneo ya Makangalawe. Hata ukifika hapa maeneo kwa mfano kutoka Vitinari kuja Mchicha hapa, barabara zilikuwa hazipitiki. Kote huko tumeamua kutandaza miundombinu ya barabara na kujenga mifereji mizuri ya kusafirishia maji na kuwawekea taa za barabarani. Lakini ukienda kule Temeke yote, ukianzia huku Makangalawe, unakuja Dovya mpaka unakuja Tandika yenyewe. Pita barabara ukianzia hapa Keko maduka mawili, unapita mpaka hapa kwa Sokota, kote tumeamua kubadilisha. Lakini kazi hii imeenda mpaka kule ndani Kijichi, mpaka Mbagala Kuu, mpaka unakotokea Kibada kule. Hali yote tumebadilisha, tumejenga barabara nzuri, tumeweka vivuko vizuri. Lengo letu ni kubadilisha. Lakini hali kadhalika tumejenga masoko. Ukifika soko la Kijichi, soko la Mbagala Kuu, soko la Makangalawe ni outstanding performance. Lakini hali kadhalika tumeamua, kwa mfano eneo la Buza tumejenga kituo cha afya cha kisasa kabisa, hakijawahi kutokea. Ndio maana tumesema TAMISEMI tumeamua, tunatekeleza na hii kazi inaendelea. Lakini ukija katika jiji mfano kama la Dodoma, hapa Dodoma tunafanya maajabu makubwa sana. Na maajabu hapa makubwa yanafanyika Dodoma, yanafanyika Mbeya, yanafanyika Tanga, yanafanyika Mwanza, yanafanyika Arusha, lakini yanafanyika katika manispaa tatu: manispaa ya Ujiji, manispaa ya Ilemela na hali kadhalika manispaa ya Mtwara Mikindani. Huku tunatumia mradi zaidi ya shilingi bilioni 840. Tunajenga barabara za kisasa, tunajenga madampo, tumewanunulia mitambo mpaka ya kuzolea taka ngumu. Tumejenga sehemu za kupumzikia, tunajenga stendi za kisasa kabisa haijawahi kutokea. Tunajenga mifereji ya kusafirisha maji yote yaweze kutoka katika maeneo yetu. Leo hii miji hii naamini Watanzania waliopita maeneo hayo mwaka 2014, akipita miji hii yote, nenda katika jiji la Arusha mpaka unashuka huku Mushono kote, hali imebadilika kabisa. Tumejenga barabara za kisasa. Ukienda pale sehemu zamani, ukienda maeneo ya Mushono, maeneo ya Murieti yalikuwa hali mbaya. Leo ufika mpaka Murieti, unafika mpaka dampo kule, hali imebadilika. Tumeamua na tunatekeleza, na hii kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Lakini ukizungumza manispaa zote za Tanzania na miji takriban 18, tumeamua kutengeneza barabara za kisasa, kujenga mifereji, kuwawekea taa za barabarani, kuweka stendi za kisasa kabisa. Leo hii ndio maana ukienda Singida, ukienda kwa mfano maeneo ya Sumbawanga kule ndani, tumejenga mji wa Sumbawanga wote umebadilika. Ukienda kule mji wa Mpanda kule Katavi umebadilika. Lakini nenda kule Musoma, nenda Bariadi, nenda Tabora, nenda Geita kwa watani zangu Wasukuma kule. Na mimi niseme wazi, hizi barabara tunazitengeneza, nimezungumza sehemu mbalimbali. Hata wale watani zangu wa Nyamwezi na Wasukuma, inawezekana wengine harusi zao watatamani kwenda kuzifanyia katika barabara, lakini wanaomba niwatahadharishe wasije wakafanya harusi hizo, sababu wanaweza wakapata ajali barabarani. Ni kwa sababu tumeamua kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa ni maeneo tofauti. Hali imebadilika kabisa. Lakini nenda mpaka Bukoba mjini, kote imebadilika. Uje hapa Morogoro, nenda Iringa, nenda Lindi, kote tumeamua kuwekeza mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 560 maeneo hayo, kubadilisha miji yote. Niseme kwamba kokote unakoitwa jiji, kokote unakoitwa manispaa, kokote unakoitwa halmashauri ya mji, ofisi ya Rais TAMISEMI inaamua kutengeneza mtandao wa barabara ambao haujawahi kutokea, ni historia. Na hili ndio maana nimesema jambo hili tunatengeneza hata uchumi, kwa sababu ni vivutio katika maeneo hayo. TAMISEMI tumeamua, tunatekeleza na kazi inaendelea. Lakini wale watu wa vijijini tumeamua kutekeleza madaraja na vivuko mbalimbali kupitia TARURA yetu, kuhakikisha kwamba watu wanakwamuka kupitia fursa mbalimbali. Tunaamua kutengeneza madaraja. Ndio maana hapa katikati hapa, kwa mfano Bahi, ukienda Kondoa kule na maeneo mengine, tumeamua kutengeneza madaraja ambayo watu walikuwa wanashindwa kupita. Lakini hali kadhalika kuhakikisha barabara za changarawe, barabara za udongo tunaziimarisha vizuri. Lengo letu ni kwamba mkulima anapolima mazao yake aweze kuyasafirisha yafike sokoni. Maanake hapo tunapozungumza, tunapoenda 2025, lazima tukifika 2025 Tuwe na uhakika kwamba watu tunaingia Watanzania kuingia katika uchumi wa kati. Hatuwezi kufika katika uchumi wa kati bila kumwezesha mkulima aweze kusafirisha mazao yake. Na ndio maana TAMISEMI tumeamua kupitia TARURA tutazifikia barabara zote za vijijini ziweze kusifika vizuri, na wale wa mijini kuweza kuimarisha kwa ajili kwa tunataka vivutio, kwa sababu maeneo haya hali kadhalika ni maeneo ya utalii.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Jukumu kubwa tunaendelea kulifanya ni swala zima la kuwawezesha wakazi wa Tanzania hususan wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanasafiri kufika katika maeneo yao ya kazi vizuri. Tuelewe kwamba tuna mradi wetu wa mwendo kasi kupitia wakala wetu wa DART. Sasa katika eneo hili ni kwamba mradi wa mwendo kasi Dar es Salaam umegawanyika katika awamu sita. Kuna awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano na sita. Na tumefanikisha kukamilisha katika hii awamu ya kwanza. Na awamu ya kwanza Watanzania wanafahamu kwamba hata mabasi yetu tulipoanza pale wastani wa abiria 70,000 walikuwa wanasafiri kwa siku, lakini sasa hivi imeshafika wastani wa abiria karibuni 400,000. Hii inaonekana kwamba ni mahitaji makubwa katika nchi yetu. Japokuwa katikati tumepata swala zima ya changamoto hapa na pale, kwa sababu mradi wa awamu ya kwanza ilipaswa kuwa na mabasi yapatao 305, lakini tulianza na interim service provider, yani mtoa huduma kwa muda, ambao tulianza na mabasi 140. Ndio maana wakati mwingine wananchi wanaona kama kuna changamoto kidogo ya usafiri ya hapa na pale, ni kwa sababu haijafika ile maximum capacity ya nani, na ndio maana sasa hivi tuko katika mchakato wa kupata mtoa huduma moja kwa moja, ambayo imani yangu ni kwamba tutaondoa tatizo kabisa. Na hivi sasa tunaenda na programu ya awamu ya pili ambapo itaenda mpaka kule Mbagala, na hali kadhalika awamu ya tatu itaenda mpaka kule Gongo la Mboto. Na hii kazi tayari wakandarasi wako site kutengeneza miundombinu kupitia wenzetu wa TANROADS. Baadaye mradi utakamilika sasa, TAMISEMI iweze kuoperate mradi huu. Kwa hiyo kwa hakika naomba niwaambie Watanzania kwamba ndani ya miaka hii minne TAMISEMI imeamua kuhakikisha kwamba inafanya mapinduzi makubwa katika hili, na ndio maana tushukuru sana mwaka jana mwanzoni mnaona kwamba tulipata tuzo maalum ya usafirishaji Tanzania kupitia mradi wetu wa mwendo kasi, na nishukuru sana balozi wetu Mashilingi aliweza kuhakikisha kwamba anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepokea ile tuzo kule Washington DC Marekani, akiwa ameambatana na mkurugenzi wetu Bwana Rwakatare. Kwa hiyo tunafarijika sana kwamba kazi hii ndani ya miaka minne tupata mapinduzi makubwa, na ndio maana mnaona kwamba watu mbalimbali waliweza kuja kujifunza Tanzania kutoka Zambia, kutoka Kenya na maeneo mbalimbali kuja kuangalia jinsi gani tunafanya kupitia mradi huu. Na hakika mradi huu naomba niwaambie Watanzania kwamba itakuwa ni mradi ambao wa mfano sana. Hizi changamoto tunazoshughulikia sasa hivi ambazo zilizokuwepo ni kwamba tutafika wakati mradi huu utakuwa ni wa mfano sana kama Tanzania, na hii lazima tumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa hii kazi anayoendelea kuifanya katika kipindi hichi, ambayo kwa kweli imedhihirisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka minne mapinduzi makubwa yamefanyika. Lakini eneo lingine ambalo tuliamua ni swala zima la kuwawezesha makundi mbalimbali ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Katika eneo hili mkumbuke kwamba tulikuwa na utaratibu wa kutoa 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana na wanawake. Lakini mwaka jana kupitia serikali ya awamu ya tano, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilibidi sasa tuanzishe utaratibu maalum wa kuwa utaratibu wa kisheria. Na hii kwa sababu huko nyuma haya mapato ya 10% walikuwa hayatoki kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo tuliamua kuweka sheria makusudi. Lengo kubwa makundi haya sasa tukaongeza na kundi la walemavu. Lengo kwamba waweze kupata haki yao ya msingi ile ambayo serikali ya awamu ya tano imekusudia iweze kufika vizuri. Sheria hii imeweza kuweka makundi haya matatu ambayo walemavu wanapata 4%, 2%, kina mama 4%, hali kadhalika vijana 4%. Kwa hiyo maana yake ni 442, vijana, kina mama na walemavu. Sasa katika eneo hili kwa mara ya kwanza baada ya kuweka sheria na kupeleka kanuni, sasa kwa mara ya kwanza zaidi ya shilingi bilioni 47 ndani ya mwaka mmoja ilipofika mwezi wa Agosti iliweza kutoka. Na hapa hivi sasa wakati tunakusanya takwimu, ile fedha yote iliyopaswa kutolewa zaidi ya shilingi bilioni 54 imeshawafikia makundi mbalimbali ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jambo hili tuliamua na tumepata mapinduzi makubwa katika utekelezaji wake. Kwa hiyo kiujumla haya ni mafanikio makubwa sana ndani ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka minne. Na sisi TAMISEMI tumeamua kwamba yale matamanio ya Mheshimiwa Rais aliyotaka kuyatekeleza ndani ya kipindi hichi tumeamua kuyasimamia. Lakini jambo kubwa na la busara na la faraja kubwa sana, Watanzania wanafahamu kipindi kilichokuja kilichopita mtu alipokuwa akienda katika hizi sekta zetu za umma, akienda katika zahanati, hospitali, hata katika maeneo mbalimbali, huduma ilikuwa ni mbovu sana. Hata mtu kumsikiliza mteja ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini TAMISEMI tumeamua kubadilisha utendaji kazi wa watumishi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Leo hii ndani ya miaka minne, imani yangu ukifika katika sehemu yoyote, Hali ya mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Utakuta nidhamu ya watu imebadilika, uwajibikaji umebadilika, na hata mtu kumsikiliza mteja kumekuwa kiwango kikubwa sana. Na swala zima la kuhakikisha kuwafikia wananchi kutatua migogoro imekuwa kiwango kikubwa sana. Na tukumbuke tarehe 20 mwezi Novemba 2015, Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alisema wazi kwamba katika wizara ambayo ilikuwa haifanyi vizuri ofisi ya TAMISEMI. Na Mheshimiwa Rais tuone kwamba baadaye sasa aliamua ofisi ile iweze kuhudumu katika ofisi yake. Naomba niseme wazi, mimi najivunia kwamba kipindi hichi TAMISEMI imejipambanua. Ni wizara ya mchaka mchaka, ni wizara ya vitendo, ni wizara ambayo inaweka rekodi ambayo haijawahi kutokea. Ukiangalia rekodi ya ujenzi wa vituo vya afya 352 haijawahi kutokea. Rekodi ya ujenzi wa hospitali za wilaya 69 haijawahi kutokea. Rekodi ya kuhamasisha ujenzi wa viwanda zaidi ya 4877 ambavyo hivi sasa tumevipeleka Wizara ya Viwanda kwa ajili ya viwanda haijawahi kutokea. Rekodi ya kuhakikisha hamasa ya ujenzi wa miundombinu katika miji yetu ambayo mwanzo miji ilikuwa michafu, ilikuwa haina madampo ya kisasa. Leo hii kuna madampo. Kwa mfano ukienda dampo la Dodoma, hata chipsi kuku unaweza ukala katika dampo, haijawahi kutokea. Sasa manake ni nini? Tumeamua wananchi wa Tanzania wafaidi matunda mazuri ya serikali ya awamu ya tano ndani ya hii miaka minne, manake kuna mafanikio makubwa sana yametokea. Sasa tuliamua, tunatekeleza, lakini kazi inaendelea. Maana yangu ni nini? Katika mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2019 2020 tunaendelea na kazi. Maana yake ni tunaenda kutimiza mambo mengine ambayo yalikuwa yamebakia kama viporo.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Lakini hali kadhalika masoko yetu, leo hii tunajenga soko. Kwa mfano tunajenga soko hapa Dodoma, soko la kisasa. Mtu akifika pale sokoni Dodoma anashangaa kama hili ni soko. Lakini tunajenga stendi. Kwa mfano ukija stendi ya Dodoma haijawahi kutokea. Ukienda soko la Njombe pale ni soko unique. Ukienda stendi ya Njombe, stendi mpaka ya kule Songea ni stendi za kisasa sana. Ukienda pale Mtwara kwa ndugu zangu wa Makonde tunawajengea soko la kisasa la Mtwara. Ukienda Morogoro pale tunajenga soko la kisasa la Morogoro. Hizo stendi hazizungumziki zaidi ya 11. Ukienda Iringa, ukienda Korogwe, kila unakopita ni stendi. Juzi juzi nilikuwa na watu na ndugu zangu wengine walikuwa wanashangaa pale. Bahati nzuri watu wengine hawafahamu mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Leo hii sasa acha wale ambao wafipa kule, lakini kuna Wanyamwezi wengi na Wasukuma wengi wana mifugo yao. Siku tunazindua stendi ya pale Mpanda, kuna Wanyamwezi wengi na Wasukuma walikuwa wanashangaa stendi ya Mpanda, hawajawahi kuona. Wengine wanajua kwamba ndio uwanja wa ndege wa Mpanda, kumbe ni stendi iko chini ya TAMISEMI. TAMISEMI tumeamua kufanya haya mabadiliko makubwa. Ni yangu ni nini? Watu wengine waje kujifunza maana ya good leadership ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumeamua, tunatekeleza na kazi inaendelea. Na mwakani tutapofika 2020 Desemba, Watanzania watakuta mambo tofauti sana. Na hii na mimi namuomba Mungu anipe uhai tu. Lakini namuomba Mheshimiwa Rais azidi kunilinda linda hapa hapa. Lengo langu ile dhamira yangu ya miaka mitano nikiwa na Dr. John Pombe Magufuli, watu wauone kwa ofisi iliyokuwa inasemwa kwa uzembe, kwa miradi mibovu, kwa kila kitu. Sasa ofisi hii sasa imekuwa ni ofisi kioo, ofisi kiongozi. Watu walikuwa hawaamini kama kweli shilingi kati ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500 utajenga kituo cha afya. Watu walikuwa hawaamini. Leo hii kituo kile kilitakiwa kijengwe kwa shilingi bilioni 2, tumetumia milioni 500 kubadilisha mazingira mpaka wananchi wanafanya sherehe. Ujenzi wa majengo takriban 7 ya hospitali ya wilaya 1.5 bilioni. Zamani majengo kama yale zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa kutumia force account haijawahi tokea. Tumeweka hiyo miundombinu ambayo kila mtu akifika anashangaa. TAMISEMI hakika tumeamua, tunatekeleza na kazi inaendelea.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kuna eneo vivi TAMISEMI ambalo tumeamua ni swala zima la kuhakikisha kwamba watu wanapokula kitoweo wale kitoweo kizuri. Katika eneo hili mamlaka zetu za serikali za mitaa sasa imehakikisha kuamua kujenga machinjio nzuri za kisasa. Na hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kuwezesha eneo hili, kwa sababu eneo hili ni eneo la afya za watu lakini na maisha ya watu. Tumeamua, tumeanza kujenga na kukarabati baadhi ya machinjio. Kwa mfano kule Mwanza kazi kubwa imefanyika. Nimshukuru sana ndugu yangu John Mongella kwa kazi kubwa na timu yake ya jiji la Mwanza. Ile machinjio pale ya Mwanza imekuwa ni very outstanding performance. Lakini kazi kubwa tumejenga machinjio ya kisasa kule Songea. Machinjio nzuri sana ya kisasa, lakini tumefanikisha hivyo Lindi na hali kadhalika tunaendelea hapa Iringa. Na hivi sasa mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Machinjio hayo mnaona kwamba ilianza kwa kusuasua, lakini sasa itakuwa ni miongoni mwa machinjio bora sana Tanzania. Hata nyama mbalimbali zitakuwa zinatengenezwa pale na kupakiwa vizuri, haijawahi kutokea. TAMISEMI tumeamua katika eneo hilo. Kwa hiyo Tunaimarisha miundombinu hiyo kwa kiwango kikubwa. Lengo letu kubwa ni kwamba kuwafikia Watanzania wafaidi na matunda mazuri, kwa sababu TAMISEMI ni wizara ya wananchi na wananchi wenyewe ndio hao, na sisi lazima tuweze kuwahudumia. Lakini kwa ujumla wote, kwa kiwango kikubwa, TAMISEMI katika kipindi hichi kama tulivyosema kwamba tumejumuisha mambo mengi, na haya mambo mengi tulijumuisha ni kwamba mimi niwashukuru wananchi wote kwa sababu sasa wametuelewa. Wametuelewa kwa sababu kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, na nishukuru sana kazi nyingi sana hizi wananchi wameweza kutoa ushiriki mkubwa sana kufanikisha mapinduzi haya makubwa. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio ametoa mwongozo huu, na wizara hii ikiwa chini ya kwake yeye, tunajivunia kuwa chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kiujumla zaidi niseme kwamba Watanzania ni kwamba mnaona haya makubwa yamefanyika na yanaendelea kufanyika, lakini naomba niwaambie kwa mwakani sasa, ambao ni mwaka huu tunaomalizia, tutafika mwaka 2020, tutahakikisha kwamba maeneo haya yote tunayacement vizuri, yanakaa vizuri na kufanya mapinduzi makubwa sana, watu wajivunia na nchi yao.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika kukusanya mapato kwa TAMISEMI, ndio maana tumeelekeza ukusanyaji wa mapato kutumia mifumo ya elektroniki. Leo hii unaona TAMISEMI jinsi gani nimetoa utaratibu wa kila kota, kila robo mwaka ninatoa taarifa ya ukusanyaji wa mapato, mpaka unaona taarifa niliyotoa juzi juzi ya mwaka fedha 2018/2019, ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa umefikia zaidi ya asilimia 91. Na juzi juzi hapa nilikuwa ninazindua mifumo kupitia Vodacom ya ukusanyaji wa mapato na utozaji wa tozo mbalimbali kupitia mifumo ya kitandao, na nimewaalika wadau mbalimbali wa mitandao ya simu. Sasa kodi zote za TAMISEMI zikusanywe kwa mitandao ya simu, na tutatamani ni kwamba tufike tutumie cashless system, tuingie katika digital economy, uchumi wa kimtandao zaidi. Watu walipe, wafanye transaction zote kupitia mitandao. Natamani sana mtu akienda kufanya tozo ya yote katika mamlaka ya serikali za mitaa, baada ya kupeleka cash ambayo inawashawishi watu swala zima la wizi, watu wafanye malipo yote kwa njia ya kimtandao. Huku ndio TAMISEMI ninayohitaji mimi. Nataka TAMISEMI hii iwe wizara ya mfano sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini mimi naamini kwa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu, chini ya usimamizi wake, tutafika huko vizuri. Niwaombe wa Tanzania tuungane pamoja, na kubwa kama nilivyosema, tuwaombee sana viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na waziri wetu mkuu. Kazi kubwa wanaofanya hawapumziki, na sisi tuko chini yake. Naomba niseme, naomba niwaahidi wa Tanzania kwamba tumeamua, tunatekeleza na kazi inaendelea. Lakini naomba nikuahidi Mheshimiwa Rais, mimi jukumu ulionipa kijana wako nitahakikisha kwamba ninaitumikia kwa nguvu yangu yote na jasho langu lote la mwisho, nikijua kwamba kazi hii Mungu alifanya kwamba nipate dhamana hii, na wewe Mheshimiwa Rais ulinipa dhamana kwamba nikusaidie. Nina hakika nitasaidia mpaka tone langu la mwisho. Ninachohitaji ni kwamba nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania, lakini kwa ajili ya Mungu, kwamba siku na mimi Mungu anihesabu kwamba miongoni mwa watu waliofanya kazi kuwatumikia watu mpaka katika maboti, mpaka kupotea baharini, wakati ninahangaika katika visiwa vya Delta kule, Mungu na mimi anihesabu ni miongoni mwa watu waliofanya kazi hii kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania tuombeane katika kazi hii kubwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Asante kwa kutazama kipindi hiki.